Haya, hii nayo ni aina yake. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo. Sasa hivi ni saa 1 kasoro dakika kama 10 hivi. Kwa hiyo usiwe na pressure kabisa, saa 1 kamili tunafunga. Alafu kesho ndo tunaanza kuongea mengi sasa. Haleluya. Saa 1 kamili. Kwanza kabisa niwaletee salamu kutokea Arusha. Nilikuwa kwenye makambi hapo, tumemaliza jana na leo niko hapa. Wamewasalimia sana. Katika makambi ni uzoefu ambao tumezoea kama Waadventista, huwa tuna makambi. Lakini natamani uangalie katika mtazamo mwingine. Yaone makambi kama sehemu ya kupata chaji ya kiroho. Yaone makambi kama sehemu ya kunolewa tena. Ona makambi kama sehemu ya kutua mizigo na kuanza upya. Yaone makambi katika jicho la kiroho kuliko jicho la mazoea. Watu wengi sana walitembea na Yesu, lakini siku ile ya msongamano mkubwa aliyepokea baraka ni mwanamke yule ambaye alitokwa na damu muda mrefu. Hata Yesu aliposema kuna mtu amenigusa, Petro anamshangaa, anasema huoni umati? Kuna kugusana na kuguswa, vitu viwili tofauti. Mguse Yesu kwenye makambi haya ili uondoke na kitu. Fungu letu kuu lipo kwenye kile kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya ngapi? Hebu nione kama tuko sawa sawa. Zaburi sura ya ngapi? 62 fungu la ngapi? Haya, 1 2 3, twende. Jamani, ingekuwa nimeamua kutoa buku hapa msinge kariri vizuri we. Haya, fungua Biblia yako sasa, umeruhusiwa, fungua. Fungua. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Haya, tunakusubiri. Fungua hiyo Zaburi haraka haraka. Kama umepata sema amina. Haya, 1 2 3, twende. Mungu ndiye kimbilio. Unapoona Mungu ndiye kimbilio letu ni kwa sababu dunia inajaribu kutuonyesha kimbilio lingine. Dunia inatutoa katika mstari wa kimungu, inatupeleka katika mstari wa kidunia. Ndugu zangu, lazima pawe na tofauti kati ya wacha Mungu na wasiomjua Mungu. Haiwezekani maisha yetu, mfumo wa kila siku ukafanana na ulimwengu. Ni kweli kuna kelele nyingi za ulimwengu zinakuvuta kana kwamba tufanane nao, lakini leo nasema watu wote mtumainieni Mungu wenu. Nasoma Kiswahili cha kisasa, nilitaka usome hicho cha kwako, mimi nasoma cha kisasa. Sikiliza maneno haya. Anasema, enyi watu, mtumainieni Mungu daima, mfungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenu. Mungu ndiye kimbilio la usalama wenu. Hey, tofauti kidogo na hiyo ya kwako. Mungu ndiye kimbilio la usalama wenu. Sasa turudi kidogo, turudi tuangalie mstari wa kwanza. Sasa tufanye hivi. Wewe uliyeko hapa, hiyo Biblia yako ya Kiswahili cha zamani, hebu ipozi kidogo. Utaisoma baadaye. Kwa sasa hivi sikiliza Kiswahili cha kisasa hapa. Fungu la kwanza anasema, namngojea Mungu peke yake kwa utulivu, kwake watoka wokovu wangu. Yeye peke yake ndiye mwamba na wokovu wangu. Yeye ni ngome yangu, sitatikisika. Hata lini mtanishambulia mimi? Hata lini nyinyi nyote mtanipiga? Mimi niliye kama kiambaza kilichoinama, kama ukuta unaoanza kubomoka. Mmepanga kuniangusha toka mahali pangu pa heshima. Furaha yenu ni kusema uongo. Kwa maneno mnabariki, lakini mioyoni mnalaani. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Sikiliza. Anasema fungu la 5, Namngojea Mungu peke yake kwa utulivu, kwake naliweka tumaini langu. Yeye peke yake ndiye mwamba na wokovu wangu, yeye ni ngome yangu, sitatikisika. Wokovu na fahari yangu vyatoka kwa Mungu. Mwamba wangu mkuu na kimbilio langu ni Mungu. Enyi watu, mtumainieni Mungu daima, mfungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenu. Mungu ndiye kimbilio la usalama wenu. Fungu la 9, sikiliza kwa makini. Binadamu wote ni kama pumzi tu, wote wakubwa kwa wadogo, hawafai kitu. Tena ukiwapima uzito hawafiki kilo. Kiswahili cha kisasa hicho. Ukiwapima uzito hawafiki nini? Kilo. Sikiliza, anasema msitegemee dhuluma, msijisifie mali ya wizi. Kama mali zikiongezeka msizitegemee. Kwa nini ile andiko limewekwa ndio andiko letu kuu katika makambi yote tunapozunguka? Kama nilivyosema mwanzoni, upende usipende, dunia itakuvuta. Sasa kwa vile tunaanza kujenga vizuri sasa, alafu kesho tutachimba kwa kina. Kesho kwenye ibada ya mchana nitakuwa na mada inayosema Mungu anakuwa wapi wakati wa changamoto zako. Hivi huwa anakuwaga wapi? Kesho tunaanza na hiyo. Leo nahitaji akili yako irudi kwa Bwana. Haijalishi unapitia ugumu kiasi gani, mfungulie Mungu moyo wako. Rudi katika mstari. Sijawahi kuona mtu yeyote ambaye alienda mbali na Bwana akafanikiwa. Sijawahi kuona mtu aliyetumia njia zake akafanikiwa. Anaposema kwamba binadamu wote tukiwakusanya wote hawafiki kilo, ni kwa sababu kuna wakati katika maisha yako ya kibiashara umetishiwa na watu ambao unategemea kwamba wangekusaidia katika biashara yako. Umetishiwa na watu ambao walikutamkia kukusaidia lakini wakakugeuka. Anasema midomoni mwao wanabariki, lakini katika mioyo yao wanalaani. Anasema hata kule kwenye ajira yako kuna wakati ulipambana na mambo mpaka ulitamani kuandika barua ya kujiuzulu. Anakwambia bado usipate pressure, mfungulie Bwana yaliyoko katika moyo wako. Anaposema mfungulie Bwana, maana yake ni nini? Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anajua kila kitu. Mungu sio Mungu ambaye hajui. Hakuna kitu kinampata Mungu kwa surprise, kwa kushtukiza. Hapana. Lakini kuna kanuni za kifalme lazima zizingatiwe. Ngoja niweke tena hii vizuri. Mfumo wa kiutawala wa Mungu sio demokrasia kama vile wengi tunavyodhani. Na huwa tukisema sio demokrasia mtu anashtuka. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mungu ni dikteta. Ni kwa sababu ulidhani kinyume cha demokrasi ni dikteta. Sio kweli. Ila Mungu sio wa demokrasia kabisa mpaka kesho. Demokrasia inasema wengi wape. Mungu hana wengi wape. Mungu pia mfumo wake huwezi kuingiza kwenye feudalism. Hakuna, hayuko huko. Mungu sio dikteta. Mungu anatumia mfumo wa kifalme, ni monarch system. Ndio maana kuna misamiati kwenye Biblia utaikuta, kwenye katiba ya nchi hutaikuta. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Haya. Demokrasia tuna kamati zinawekwa mbalimbali. Unaweza ukashangaa wakati katiba inapendekezwa, kuna watu walizunguka wakati ule, mnakumbuka, tukawa na bunge la katiba linajadili. Hiyo ndio demokrasia. Mkajadili, alafu mnaleta argument zenu, wale wakilishi wenu wakipiga kura, wengi ndio wameshapiga kura. Hiyo ndio demokrasi. Dictatorship, anayeongea ni mtawala wa kiimla, yeye akitamka imekuwa. Sasa katika hizo katiba zote, ukiangalia katiba ya monarch, kwa mfano kama Uingereza ambao wanatumia monarch, kiukweli kabisa utaona Uingereza kana kwamba wana demokrasia, lakini ukitazama ni demokrasia ambayo bado ni hafifu, kwa sababu wanachagua waziri mkuu lakini hawachagui mfalme. Sasa kuna misamiati utaikuta kule katika mifumo kama ya Uingereza, utaikuta kwenye Biblia. Kwa Kwa mfano Uingereza wana hilo bunge lao, mnafahamu bunge la Uingereza kama mnavyojua, lakini wana kitu kinaitwa House of Lords, ile ya LORD, House of Lords. Kule ndio utakuta leo katika Biblia tukisema kwa maana ukimkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana, ni neno Lord. Huwezi kukuta neno Lord kwenye demokrasi. Demokrasi utakuta rais, utakuta waziri mkuu, hao ndio utakao wakuta hapo. Biblia haina rais, haina makamu wa rais, haina habari ya kusema kwamba ni waziri mkuu. Biblia ina mfalme, ina Bwana. Ukisikia Yesu ni Bwana, maana yake ni lugha ya kimonarch. Ukibishana na Yesu, umebishana na mfalme. Haleluya. Sasa monarch system ikoje? Ukielewa hii ndipo unakuja kupata jibu ni kwa nini baadhi yetu tunaomba maombi yetu hatuoni matokeo, na mwingine anaomba anaona matokeo ya haraka. Si kwa sababu Mungu anabagua, ila ni kwa sababu umetumia mfumo ambao sio wake. Haleluya. Sio wake. Mungu ni king, ni mfalme. Ufalme haupatikani kwa kupigiwa kura, unapatikana kwa haki ya kuzaliwa. Haleluya. Mungu ni mfalme wetu, si kwa kumpigia kura, ila ni kwa uhalali, maana alituumba sisi. Akupe pesa asikupe, ni mfalme wako. Aponye magonjwa yako asiyaponye, atabaki kuwa Mungu. Akutetee kazini asikutetee, cheo kinabaki pale pale. Ukitaka ujue monarchy statement ni statement za kifalme, sio za kidemokrasia, ni kama zifuatazo. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni monarchy statement. Ingekuwa ni democratic, ingesema hivi, mimi ni Mungu niliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Musa, tengeneza kamati mkanijadili, mkapige kura muone ni wangapi wanaonikubali. Simple. Hata hii habari ya kwamba kuna watu watachoma moto na wengine ambao wataenda mbinguni, tunasema Mungu ametuacha tuwe na demokrasia. Hilo neno sio sahihi. Mungu hajatuacha tuwe na demokrasia. Mungu ameweka wazi, ukimchagua Mungu kuwa mfalme wako una uzima wa milele. Ukimchagua shetani kuwa mfalme wako unapotea milele. Ni falme mbili na kila moja ina mwelekeo wake. Ufalme wa Mungu una mwelekeo wa kukuhuisha, kukupa nguvu, kukupa uhai. Ufalme wa shetani una mwelekeo wa kukuua na kula nyama yako. Kwa hiyo chagua. Mungu atusaidie sana. Anaposema mfunulieni Mungu aliyoko moyoni mwenu, maana yake ni kwamba sio kana kwamba hajui, ila katika mfumo wa kifalme, ili kuna vitu Mungu avifanyie kazi kwenye maisha yako, inabidi utamke ndipo Mungu atende. Pastor, bado sijakuelewa. Petro alipokuwa anazama, Yesu alikuwa anaona haoni? Alikuwa anaona, anasubiria jamaa tu aseme, Bwana niokoe. Mbona uliona shaka? Aina ya Mungu tuliye naye hakuachi uangamie, anakuokoa kwanza, ndipo mjadili kesi. Haleluya. Ila baba yako wa duniani, nilikukanya, haya ona sasa matokeo umeyaona. Anaposema mfungulieni Mungu mioyo yenu, anasema hivi, ogopa kumwambia Pastor Mmbaga vitu vyako, ogopa kumwambia Pastor Mande vitu vyako, ogopa kumwambia Pastor Machage vitu vyako. Hao waogope, ila ukija kwa Mungu mwambie kila kitu. Maana yeye tabia yake ni kwamba anasema na kuokoa kwanza, na kutoa kwenye bangi kwanza, ndipo uje tuongee. Mbona ulivyokuwa na msongo uliona bangi ndio suluhisho? Naambia mzee, nilizidiwa tu. Mbona hukuniambia? Baba, vijana walinidanganya. Nani walikudanganya? Ulishindwa kuomba? Kwa kweli nilichanganyikiwa sana. Njoo, enenda zako, usitende dhambi tena. Tusimame tuombe. Baba yetu, Tunakufungulia mioyo yetu, tunakueleza yaliyoko moyoni, anayesikiliza na aliyeko hapa. Tuna siri ndani yetu ambazo hatuwezi kumsimulia mtu, ila andiko la leo limesema tukuambie wewe. Nami nakusihi katika masaa haya, mtoto wako aliyeko hapa akaisikie sauti yako ikisema ndani yake, ikimwambia, mwanangu, pamoja na madudu yako yote nimekuja kukuokoa. Ninakusihi Mungu, karejeshe tumaini kwa mtu aliyechoka, ukalete nguvu kwa mtu anayejisikia kushindwa, ili wote wakakiri Yesu ni Bwana na Mwokozi. Ninakutukuza maana unakwenda kutujibu katika hizi siku kwa namna isiyo ya kawaida kwa ajili ya utukufu wako. Kila atakayekanyaga katika viwanja hivi akutane na nguvu yako. Watakaokuja na magonjwa wayaache katika ardhi hii. Watakaokuja na msongo wa mawazo wakaondoke wakiwa na amani tele. Watakaokuja wakiwa na changamoto za kazini, biashara na maendeleo, wakija hapa waondoke na baraka. Acha ulimwengu ukajue kumtumaini Mungu kuna faida. Wewe ndiye Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu abariki sana.